Na mahakama 67 zinatarajiwa kunufaika na mpango wa kidijitali uliozinduliwa leo kuambatana na ajenda ya idara ya mahakama ya kutoa huduma zake kielektroniki.
Jaji Mkuu Martha Koome alipongeza Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano na kampuni ya Google kwa juhudi zao za pamoja za kuimarisha utendakazi wa idara ya mahakama na upatikanaji wa haki.
Idara ya mahakama imepigwa jeki kufuatia kuzinduliwa kwa kebo ya kitaifa ya mtandao ya National Optic Fiber Backbone kwa ushirikiano na Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano ya kampuni ya Google. Jaji Mkuu Martha Koome amesema idara ya mahakama sasa itaandaa vikao vya mahakama kwa njia ya video kuimarisha upatikanaji wa haki kwa kutumia mtandao huo ambao ni bora zaidi.
We will optimize the judiciary's leveraging on virtual courts to deepen access to justice. The e-courts will benefit from reliable, faster and stable internet access that has been a challenge to the dispensation of justice through the virtual courts.
Vituo 67 vya mahakama vitaunganishwa kupitia mpango huo wa serikali na sekta ya kibinafsi unaolenga kuboresha teknolojia katika idara ya mahakama.
The connection of 68 court stations has also commenced, and we hope to complete that connection within the next 120 days. The intention is to provide access to government-facilitated free internet services as an additional connection for online court services, which you know is now the backbone of all our activities. This will be a good mitigation measure to ensure that unforeseen outages from private internet service providers is reduced.
Waziri wa Habari Joe Mucheru amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa mkataba wa maelewano uliotiwa saini kati ya Wizara ya Habari na idara ya mahakama mwaka 2020.
My ministry and the judiciary signed a memorandum of understanding for the collaboration in the judiciary's ambitious digitization journey. And under this MOU, both parties committed to actively identify funding opportunities and provide the base infrastructure needed to support the judiciary's transformation agenda whilst creating dignified and meaningful jobs for our young people.
Mucheru aidha ameshukuru kampuni ya Google kwa kufadhili uunganishaji wa mtandao huo kwa taasisi 84 za serikali kote nchini.
For the last 2 years, about 1,334 youth have been employed to perform various tasks, including transcription, data entry, scanning for courtroom stations in Nairobi, Mombasa, Kisumu, and Kiambu.
A few months ago, we actually started recruiting for a product development center, an engineering center, where in the first year we are going to hire about 100 engineers who are then going to critically look at our products. And
Mradi huo pia ambao unahusishwa na mpango wa Ajira Digital na idara ya mahakama umebuni zaidi ya nafasi 8,500 za ajira katika muda wa miaka miwili iliyopita. Abdikair Mohamed, Darubini Wikendi.